Mbili, tatu.
Baraza la Michezo la Taifa tunapenda kuwajulisha Watanzania kwamba nia yetu ni kuona sasa hivi michezo inafanya vizuri katika nyanja mbalimbali zikiwemo za nchini, lakini vile vile kimataifa, na hasa kimataifa tunataka litangazwe taifa la Tanzania kwa kufanya vizuri. Na sasa hivi michezo ambayo iko karibuni ipo mingi, iko hiyo ya Olympic, lakini sasa ambao utaanza ni wa All African Games, michezo ya Afrika, ambapo sasa hivi michezo kwenda huko iko kambini, ikiwemo swimming, ikiwemo cricket, riadha, baiskeli. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya michezo ambayo ipo, ambayo itaelekea kwenye mashindano haya, itaiwakilisha taifa kwenye mashindano hayo. Na serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa wamejipanga vilivyo na timu hizo mpaka sasa hivi wachezaji hao wako kambini ili kuona kwamba wanaweza kuliwakilisha taifa vizuri katika mashindano hayo. Kuna michezo ambayo iko Kibaha, Filbert Bayi, lakini vile vile kuna mchezo wa baiskeli upo Manyara, michezo ya riadha wako Arusha. Kwa hiyo kwa kweli tumejidhatiti vilivyo na serikali imeamua sasa, yani imewekeza vilivyo kwenye michezo kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewekeza. Sasa tunataka tuende naye sambamba, tumuonyeshe kwamba tuko pamoja naye, lakini tutoe rai kwa Watanzania na makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuona tunaenda vizuri kwenye michezo, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kufanya hili na likafanikiwa. Kwa hiyo lazima tuungane pamoja, na hili ili ziweze kufanikiwa lazima vyama viende pamoja, tutekeleze majukumu yetu kwa kuisaidia Baraza la Michezo la Taifa. Lazima viongozi hawa kwanza wazingatie muda wa uchaguzi. Kwa hiyo bila kuwa na utawala bora hatuwezi kufika katika mafanikio yoyote kwenye michezo. Kwa hiyo bado tunasisitiza kama Baraza la Michezo la Taifa kwamba vyama ambavyo vinatakiwa kuendelea kwenye uchaguzi basi vifanye chaguzi kwa mujibu wa katiba zao, ili tuweze kufanya mafanikio haya yaweze kupatikana. Bila uongozi bora, bila utawala bora, bila kusimamiwa vilivyo, michezo haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza, kwa mfano tarehe 25 tuna uchaguzi wa viongozi wa mchezo wa chess Tanzania TAKA ambao utafanyika tarehe 25 mwezi huu. Na napenda kusisitiza mpaka sasa hivi bado mwitikio wa wachukua fomu ni mdogo mno. Kwa hiyo niwasisitize wale ambao wana sifa kuelekea kwenye uchaguzi huo basi waweze kuja kuchukua fomu. Fomu zinapatikana Baraza la Michezo la Taifa lililopo uwanja wa Benjamin, lakini vile vile zinapatikana kwenye website yetu ambayo ni www.bmt.go.tz. Na fomu nafasi ambazo zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu na nafasi ya mweka hazina, ambapo ada ya fomu kwa nafasi hizi za juu ni shilingi 100,000. Lakini vile vile kuna nafasi 7 za wajumbe wa kamati ya utendaji na ada ya fomu ni shilingi 50,000. Rai kwa wale ambao wana sifa, ili tuweze kufanikisha uchaguzi huo, basi tunawaomba hao au tunatoa wito kwa wale wenye sifa basi waje kuchukua fomu ili tuweze kwenda kufanya uchaguzi katika tarehe ambayo imepangwa. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba michezo inapiga hatua. Bila kuwa na uongozi bora, michezo itakuwa ni mtihani kupiga hatua.
Kutokana na harambee iliyoendeshwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, je, mapato yake yamesaidia kiasi gani timu zetu za taifa?
Yaani mapato hayo yamesaidia kwa kiwango kikubwa sana. Timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars ilipoenda kula Ivory Coast, kuna baadhi kuna amaunti ambayo imetumika katika kuiwezesha timu hiyo. Lakini vile vile kambi ambazo zipo sasa hivi kuelekea mashindano ya Olympic, ya All African Game, pesa ile ya harambee ndio inayotumika kuhakikisha kwamba hao wanakuwepo kambini mpaka huo muda ambao wanatakiwa kwenda kwenye mashindano mwezi Machi. Kwa hiyo hiyo hela au hiyo fedha ambayo imepatikana kwenye harambee ndio hiyo ambayo inatumika kuziandalia timu za taifa. Lakini vile vile timu ya taifa ya mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors, na wenyewe wako kambini, ni pesa hiyo hiyo ndio inayotumika kuiwezesha hiyo timu iweze kufanya vizuri, kufanya maandalizi mazuri kuelekea kwenye mashindano hayo ya watu wenye ulemavu. Bado tunasisitiza Watanzania kwamba kuchangia timu za taifa, ule mpango wa kuchangia timu za taifa haujaishia pale. Tuendelee kuzichangia timu za taifa ili tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba tuwekeze wote kwa pamoja kwenye michezo ili michezo iweze kufanya vizuri.
Lakini kama ungekuwa na nani kupigia chapuo watu wazidi kuchangia kama
Si ndio hizo hapo na sisi.